Wakaketi siku ya Jumamosi. Aliye hapa ni wakili Nyaberi ambaye ni church elder wa kanisa la SDA. Tuliweka kesi kotini kupinga bunge kuketi siku ya Jumamosi. Majaji hawa watatu wameketi siku ya Jumamosi bila mawakili wa Gachagua, bila kuzingatia uhuru wa kikatiba wa kuabudu, Article 32 ya katiba. Wakaamua peke yao wakiwa na Attorney General, wakiwa na Solicitor General, wakiwa na serikali. Kisha notisi ikapeanwa eti kesi itasikizwa leo. Kesi ilikuwa isikizwe tarehe 24. Wameyarudisha mpaka leo. Maswala mazito. Chief Justice, Deputy Chief Justice alipoketi aliamua petition zilikuwa karibu 10, alileta petition tatu peke yake leo, akaondoa zile petition zetu, akasema hazina maana. Kipengele cha katiba atakachozungumza kizungu kinasema kwamba kila mtu ana haki mbele ya sheria.
Mna uhakika kwamba lile ombi ambalo mmeambiwa kwamba muende muandike kwa sasa litasikizwa jioni hii ama mtapewa muda zaidi?
Tumeandika ombi ambalo litasikizwa leo. Majaji wamesema tunarudi saa 8. Kisha lile ombi la Deputy Chief Justice litatatuliwa. Baada ya hilo kutatuliwa, swala la pili ni wale majaji watatu. Sisi kama tunaomtetea Gachagua hatuna imani nao, jinsi walivyoteuliwa, jinsi wamefanya hii kazi, hatuna imani nao. Hilo ndilo swala lingine ambalo lazima litatuliwe. Kwa hivyo niliposema kwamba ukiangalia affidavit ya rais, rais mwenyewe ameswear affidavit, anasema kwamba ili koti halina jurisdiction. Kumbuka BBI ilisema kwamba huwezi shtaki rais. Rais mwenyewe ameweka kidole. Basi sasa rais amejileta kwenye ulingo wa koti, tutamuita aje achukue kiapo tuweze ku cross examine rais, sababu yeye ndiye ameswear affidavit. Sijui kama mawakili wake walimweleza ni nini, adhari ni gani ya rais kuweka kidole pale. Kwa hivyo haya yataendelea, na bado ulimwona naibu wa rais akiwa katika mahakamani. Kumbuka kwamba kuondolewa kwa naibu rais, naibu rais anatolewa eti amekiuka katiba. Sasa mahakama imekiuka katiba. Je, mahakama ile ina nguvu gani za kumwondoa? Kwa hivyo hii kesi sisi tunasema kwamba tutatoka hapa mwisho kuamuliwa, kesi itaenda mpaka Court of Appeal, itatoka Court of Appeal, mwisho tamati ya Gachagua itaamuliwa Supreme Court. Kwa hivyo Wakenya mngojee karibu miaka 3 hivi ndipo ile kesi ita. Where is IEBC? Remember, Kindiki's academic certificates, Kindiki's ID, Kindiki's voter registration, Kindiki's passport, Kindiki's qualification can only be vetted by the chairman of IEBC. The president cannot be. That is the next phase. The nominee that has been put across does not meet the constitutional and statutory requirement to be appointed a deputy president. That is the next phase. So that's what I'm saying, Mr. President, sack all those people around you and get people like Maanzo to advise you the law properly. Thank
Some people are pretending that once we do a shambolic impeachment, then the courts have no business in it. The courts are seized of this matter. We want justice to prevail. And finally, the deputy president, whether former or current, and currently the status quo remains, that is the deputy president of the Republic of Kenya, then he's entitled to privileges, including security, even for former deputy president or for former vice presidents. Those privileges are there, and his security is paramount. It should be returned with immediate effect.
Mine will be very brief. And I want to say that today I've learned a lot, and there's a difference between being a law academia And practicing the law. Actually, I want to say that it's important for people to understand this. And as a young person and as a young leader in this country, it is important for us to follow what is happening, because there's been a lot of violation of our constitution. There's a lot of unlawful engagement in this country. And we want to follow good examples and people who have the rule of the law at their fingertips. So I want to appreciate you, Senator Maanzo, and other people who have stood at the bench since morning, actually to see that we are actually getting the light of the day. And I want to say that I'm not even a law person or in matters of the law, but I know for a fact that not in the matters of academia that Professor Kithure Kindiki does not qualify, but in the matters of what is provided by our constitution, that he must whatsoever been in a political party for more than 3 months before any nominee is nominated as the presidential candidate. So, ladies and gentlemen, the journey is very interesting. I'm really waiting to see what unfolds, but it is very unfair as citizens to actually see an individual or people, group of people running this country like a home of a person. We need to have a country that is run by the rule of the law. So that is me, and my name is Patrick Osoi. And I want to appreciate all of you, the media and the people who have been here since morning. It is such a tiresome thing, and I want to say that we appreciate you.